Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi David Y. Mtasia kutoka ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Katavi. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 11 2023 tulianza mdahalo kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari katika mkoa wa Katavi. Lengo kuu la mdahalo huo ilikuwa ni kujenga mahusiano kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari, ambayo ilionekana kwamba kuna matukio mbalimbali ambayo waandishi wa habari katika utendaji wao wa kazi kunakuwa na sintofahamu. Katika mdahalo huo tuliwekana maazimio ambayo maazimio yalikuwa jumla ya maazimio matano. Katika maazimio hayo yalikuwa ni kufuata taratibu za utendaji wa kazi. Baada ya kikao hicho, katika maazimio hayo utekelezaji ulianza mara moja, na mpaka sasa hivi hiki ni kikao cha nne cha leo tarehe 14 mwezi wa 3 2024, ambacho kuna badiliko kubwa sana katika utendaji wa kazi na mahusiano. Kwa hiyo jeshi la polisi linafanya kazi sambamba na waandishi wa habari na tunabadilishana taarifa za matukio mbalimbali. Mbali na matukio mbalimbali, tunashirikiana katika shughuli za kijamii, kwa mfano katika michezo. Siku ya Familia Day tulikuwa na timu ya mpira kati ya waandishi wa habari na jeshi la polisi. Hii yote ni kujenga mahusiano. Hata hivi kwa siku ya leo vile vile tumejiwekea mikakati maalum katika kuendeleza mahusiano haya hadi yaliyofikia kuunda kamati ya mkoa ambayo itakuwa inashughulikia utendaji wa kazi za polisi na usalama wa waandishi wa habari katika mkoa wa Katavi.
Mimi jina langu naitwa Amani Mahera, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Katavi. Na uhasama, lakini kutokana na midahalo tuliyoendesha mpaka kufikia huu wa leo, nadhani kwamba mambo haya yatakuwa yamekwisha endapo kila mtu atafanyia kazi yale aliyoyasikia kwenye mdahalo na kila mtu akasimama upande wake wa kazi, waandishi wa habari wakafuata maadili yao ya kazi na polisi wakawa kwenye maadili yao ya kazi. Nadhani si tu kwamba ni mkoa wa Katavi, lakini nadhani nchi hii itakwenda vizuri sana na hakutakuwa na vikao vya kulaumiana. Natarajia kuona vikao vya kupongezana kwa shughuli nzuri ambazo zinafanyika na wananchi watakuwa huru sasa kutokana na midahalo hii, watakuwa na kitu cha kujivunia kutokana na urais na uongozi wa Rais Samia Hassan Suluhu.
Kama hatutaishukuru UTPC, maana bila UTPC yote haya kweli yasingeweza kufanyika. Na hata wenyewe jeshi la polisi wanakiri kwa kweli kitu ambacho kimefanyika na nini ndani ya hii midahalo hii miwili imekuwa na mafanikio makubwa mno, si kwa jeshi la polisi tu, hata vile vile na kwa waandishi wa habari. Kama ambavyo ulivyosikia huyu kaimu kamanda wa polisi wa mkoa wa Katavi amesema kuwa toka midahalo imeanza hata namna ya kupata taarifa za matukio mbalimbali zimeongezeka kuwa ni nyingi mno tofauti na hapo nyuma, ingawa zilikuwepo, ila toka midahalo imeanza. Na amekiri kuwa sasa hivi hata matukio ya uhalifu yamepungua zaidi kutokana na ule ukaribu kati ya sasa hivi kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Ni katika midahalo hii minne ambayo imeweza kufanyika kati ya waandishi wa habari na jeshi la polisi, mimi kama mwanahabari nimejifunza vitu vingi ambavyo pia nilikuwa sivifahamu kuhusiana na utendaji kazi, juu ya kutovunja sheria za kijeshi, kipolisi na za kiuandishi wa habari pia. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo sisi tulikuwa tuna force kuvifanya, kumbe kwa upande mwingine tumekuja kugundua kwamba vinaharibu hali ya utendaji kazi wa jeshi la polisi, mfano kwenye swala zima la upelelezi tukizitoa mapema. Lakini na kuna kazi nyingine tulikuwa tunahisi tunakwamishana. Mimi nilikuwa naamini polisi ananikwamisha, lakini wakati huo polisi alikuwa anaamini sisi tunakwamisha kwenye utendaji kazi wao. Lakini kwa kupitia midahalo hii tumeweza kufahamu mipaka yetu na namna gani ya kuweza kufanya kazi ili tuweze kufanya kazi zetu kwa weledi kabisa na kuhabarisha umma kama vile ambavyo inatakiwa.
Naitwa Irene, ni mwandishi wa habari mkoa wa Katavi.
Naishukuru kwanza UTPC kwa kuandaa midahalo hii minne ambayo tumeshiriki waandishi wa habari pamoja na polisi. Polisi watachukua. Na tumeenda mbali sana kusema kweli, UTPC wamefanya jambo zuri. Polisi wametupa hata tekniki. Tunapokutana wote katika tukio labda ni la ajali au kuna vurugu zimetokea, polisi amesema kwa kuwa tayari tumeshafahamiana, atanionyesha ishara, mwandishi njoo mbele au rudi nyuma. Lakini kabla ya midahalo hii kukaa tukazungumza, hilo swala tulikuwa tulifahamu. Kwa hiyo wakati huu mimi niko salama, najua nitakapokwenda kwenye tukio kama kuna lolote linalotokea, polisi atakapoonyesha tu ishara, najua akaniambia sogea, na mimi nitasogea. Lakini hapo awali mambo tulikuwa hatuyafahamu. Kwa hiyo niwashukuru sana UTPC na pia klabu ya waandishi wa habari kwa kutukusanya waandishi wote na kuweza kufanya midahalo hii.